Nikaingilia ratiba ya Mwanjelwa, nikasema nitakuja kusali misa ya kwanza yenye watu wengi, wanafunzi wanaopata division 1 2, sio 1 na 2, yani 1 2, 1 peke yake, ili tuzindue hivyo vitabu. Kitabu kimoja kinahusu Kwaresima na Kwaresima inaanza tarehe 2. Ni muhimu kwa tafakari, amechambua mambo mengi huyo profesa. Ni mwamini mlei, lakini unaona kabisa anavyotoa ushuhuda wake wa ukomavu wa maisha ya Kikristo. Kitabu cha pili kinamhusu Mama Bikira Maria. Kwa hiyo wamekuja navyo, watatuita, tutazindua hapo kukata hiyo kamba, ndio baraka yenyewe. Watasema machache tu, alafu baadaye nitawasihi mchukue msome, hasa wakati wa Kwaresma tunahitaji kusoma vitabu hivyo, ni jambo muhimu zaidi. Tujenge utamaduni wa kusoma, hekima nyingi kwenye vitabu, au sio wanafunzi? Sawa sawa. Sasa kwa utangulizi huo, naomba mjitambulishe, mweleze pia kitabu, alafu mimi nitazindua tukiwa tumemaliza. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Athanasi Alexander, natokea parokia ya Mtakatifu Damian Iwambi.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Victoria Shirima, binti wa Atanasi Alexander.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Beatrice Alois, nimetokea Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nasali katika kanisa la Katoliki Mtakatifu Monica Kihonzile.
Basi kwa niaba ya Profesa Innocent tuchukue nafasi hii kumshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa nafasi yake na kuweza kukubali kutuzindulia vitabu hivi, na kwa kiwango kitakachopatikana cha pesa, 10% itabaki hapa parokiani ili kuweza kuchangia maendeleo ya parokia yetu. Kwa tunaomba mbali na kununua vitabu vyetu, lakini tunaomba tujue 10% itabaki hapa kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo ya parokia yetu inaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Basi sasa
Lakini pia vitabu tutakuwa navyo hapo nje, tutakuwa na fomu kwa wale ambao watakuwa hawana pesa leo. Wale ambao watahitaji kutoa oda zao, basi tutakuwa na fomu, wataandika majina yao pamoja na namba zao za simu, alafu tutaona utaratibu wa namna tutakavyowafikia vitabu vyao. Asante sana.
sawa sawa, nashukuru. Mama, naangalia masista, usisahau kununua. Hiki ndicho kitabu cha Kwaresma, kimeandikwa Rarueni mioyo yenu na wasima mavazi yenu. Mwandishi Profesa Innocent, picha yake iko hapa na maelezo yake. Rarueni mioyo yenu. Ni kitabu kizuri, kina mada nyingi zinazohusu tafakari yetu ya Kwaresma. Baadhi ya mada hizo hata ni vizuri kufahamu Kwaresma ni nini, inatukumbusha nini, na inatukumbusha, na zaidi ya hayo tunaishije Kwaresma, wewe jangwani kwako ni wapi? Tafakari mbalimbali na maelezo mengi yanayohusu Kwaresma. Kitabu kizima kina sura 47,
Unaelewa wingi wa mada zinazozungumziwa juu ya Kwaresima.
Kitabu cha pili, tunaye Mama Uwinguni, inamhusu Mama Bikira Maria. Kitabu hiki hivyo tutaiweka kwenye ya kitabu. Tunaye Mama Uwinguni, na katika sura zake kitabu hiki anaeleza mengi juu ya mama huyu mtakatifu nayelinga naye, na yeye alikuwa ni mtu wa namna gani, hata historia yake ameigusia humo ndani. Na zaidi ya hayo, kitabu hiki kinatupa sala mbalimbali zinazomhusu Mama Bikira Maria. Chenyewe kwa jumla kina sura 32. Maswali mengi ambayo tunayo juu ya Mama Bikira Maria yako humu, hata amedokeza hayati Mwalimu Nyerere na Bikira Maria, jinsi Mwalimu Nyerere alivyohusiana na Bikira Maria. Naweza nikasema kitabu muhimu kwa sababu tunahitaji kupata hekima ili tupate elimu zaidi ya Mungu. Basi kwa maneno haya nakitakia baraka na nakizindua, na atakayesoma basi apate neema ya kuelewa vizuri Mwenyezi Mungu na kuishi Kristo wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, asante Mhashamu Baba Askofu kwa kutuzindulia vitabu vyetu.